Ambao wanamsifu Yesu. Na sisi nasi tuko hapa kumtangaza Yesu. Tumejipata kwamba kumbe kazi yetu ni moja, inakuwa ni Yesu, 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 Yesu mpaka atakaporudi. Makofi na shangwe na vigelegele, makofi. Haleluya! Basi tumejengeka hivyo na tutazidi kuingia katika mambo ya rohoni ikiwa ni mchana hivi. Mwili wa mwanadamu unahitaji chakula cha kukula na mdomo, lakini ndani ya mwanadamu muna roho wa Mungu ambaye chakula chake kinatoka juu, na hiyo kazi imepatiwa mtu anaitwa mhubiri. Mtu anayeitwa mhubiri kazi yake ni kueneza maneno ya kutoka juu, ambako huko ndiko mwanadamu anakotoka. Mwanadamu yuko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mwili wenye unatokana na mchanga. Sehemu ya pili ni roho iliyo ndani yako. Roho iliyo ndani yako haiwezi kuwa na shamba hapa duniani, haiwezi kuwa na ng'ombe hapa duniani, haiwezi kumiliki kitu chochote pasipo mwili ulionao. Ndiposa katika maneno yote ambayo mwanadamu anafanya, anahitaji zaidi mambo yote mawili yachanganywe pamoja ili uzima uwe sawasawa. Makofi na shangwe na vigelegele, vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 amen. Tuna habari njema za kuhusu ufalme wa mbinguni, ambaye mfalme mwenyewe anaitwa Yesu. Alikuja hapa duniani miaka takribani 2025 kufikia leo. Jukumu lake la kumfanya kuja duniani, alikuja kuokoa mwanadamu ambaye amepotea kutokana na uasi wa makosa ya kumkosea Mungu ambaye ndiye baba wa kila kitu. Hii dunia unayoishi ni mali ya Mungu na wewe ni mali ya Mungu. Kosa linakuja mwanadamu unapoenda kinyume na maneno ya Mungu, wewe kulingana na kimungu unaitwa umekufa. Kifo kiko mara tatu. Kifo cha kwanza ni kutengwa na wema wa Mungu milele. Yaani yale mazuri unayotaka usiyapate, yaani ile furaha hiyo unaitaka usipate, ile kucheka unakokutaka usikuone, kule kupata unakokutaka usikuone. Hicho ni kifo ambacho tuko nacho sisi wanadamu sote. Uwe uko na una gani, uwe una imani gani, makosa ni yale yale, shida ni zile zile. Sasa sisi sote wanadamu tuna shida moja, hakuna haja ya kubaguana. Sisi ni wamoja sote hapa duniani, kinaturamba. Huo ndio ukweli wa mambo. Ukubali ukatae, ukweli una shida yangu nilionayo si yako ulionayo, ya yule alionayo si ya yule alionayo. Kila mmoja ako na shida yake. Ndiposa Mungu kwa upendo wake anatukusanya mahali kama hapa. Ameona ni pendo la namna gani Mungu alete show ya neno la Mungu. Makofi na shangwe na vigelegele, piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Asante, haleluya, amen. Hebu msomaji tusomee Biblia, tusomee Isaya 53, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Haleluya. Yohana 10:9. Soma Biblia. Yohana 10:9.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Amen. Haleluya. Amen. Wacha nikupatie story kwanza, kisa kimoja. Siku moja mahali kwenye panaitwa Madogo, hiyo ni kaunti ya Tana River, barabara ya kutoka mahali panapoitwa barabara ya kutoka Thika kwenda Garissa, kule mahali ambapo ni kwa ndugu zetu wale wafugaji. Nikiwa nimeandikwa kibarua na kampuni ya kutengeneza barabara, construction company, nikiwa kijana kweli kweli, nakumbuka vizuri, siku moja saa 1:35, nikiwa mtu wa kufanya service magari, nikiwa nimeingia katikati ya gari, katikati ya miguu minane ya gari, tipa kubwa ndefu ina tangi la maji pale ndani. Nimeenda kurekebisha, maana dereva wa gari ile alinisihi kwamba amebeba maji wiki moja, lakini hatukuwa tumekutana, maana hakuna gareji mnafanya kutembelea magari. Akaniomba nirekebishe hiyo gari kwa kumutilia grisi. Kazi ambayo niliingia hapo ili niifanye barabara, nikaingia hapo na mashini yangu ya kupiga grisi. Nilipokuwa pale nikang'ang'ana, maana vile vyuma vilikuwa vimekauka kaukau. Nikiwa niko pale ndani kufumba na kufumbua, yule dereva alikuja akaingia ndani ya ile gari. Nikiwa ninasikiza, maana naendelea na kazi, nikasikia gari imebadilisha mngurumo wa kuonyesha kwamba inataka kuondoka. Nami niko pale, nikasema kwamba wacha nitoke niende nikazime gari, maana nilikuwa nimeiacha ikiwa inanguruma polepole. Nikajitayarisha nikiwa nataka nitoke katikati ya miguu miwili. Hapo katikati ambapo pande hii kuna miguu miwili, pande ingine kuna miguu miwili, nimeweka kichwa changu sawasawa na mguu wa mwisho, ulenge kichwa chenye unakiona, mguu wa pili ulenge mabega yenye unaiona. Hapo katikati nikitaka kutoka, ile gari ilianza kuondoka, na mimi nimelala pale pale ndani ya gari ile. Juu kuna tangi la maji la tani maelfu na maelfu. Masikini nikiwa pale pale katika miguu. Hapo ndipo niliona katika maono, nikapelekwa mpaka nyumbani kwetu, nikamwona mama yangu ananililia, maana hakika nina hakika hapa siwezi nikatoka. Mwaka wa 91 hapo ndipo nilipokutana na kifo changu. Nikasema ole wangu masikini, nilidhani kwamba nimepata kazi, kumbe nimepatikana. Kilio changu hakikuniokoa. Nikiwa nataka kutoka, gari ilianza mwendo. Nikaisikia gari ndio hiyo. Kajaribu mkono wangu, mkono wangu si kitu. Gari ilipita mita 2 kutoka kwenye niko. Mbele yangu yule dereva alipoinuka, alipotoka kwa gari, baada ya watu kupiga nduru umeua, akatoka mbio akaja. Kufika pale akaniinua. Fahamu ilikuwa bado iko. Nikamuuliza, mbona unanimaliza na nilikwambia niko ndani hapa? Kiangalia mbele yangu, chini yangu kuna ziwa la damu nyeusi ya mwanadamu ambayo imetoka ndani yangu, inachemuka pale chini. Nikiwa hivyo ambavyo nimeona, ndiyo kuona kwangu kwa mwisho. Kutoka dakika hiyo nilienda koma. Amen, haleluya. Nikabebwa mzega mzega, nikawekwa katika gari, kakimbizwa katika zahanati ambayo ilikuwa karibu, kafikishwa mahali pale.
Yule daktari akaniangalia akasema apelekwe district. Kutoka hapo mpaka Garissa District Hospital kilomita 150. Barabara ni ya corrugation. Maana yake kama wakufa kufa. Haleluya. Amen. Basi tukaanza safari. Mimi sijui, lakini Mungu wa huruma, kufika katikati, huyo Mungu alikuja akanirudishia uzima. Nauma natoka damu, lakini nikasikia nafsi yangu nikana kwamba bado ninaongea. Haleluya. Basi nikapelekwa hivyo hivyo mpaka nikafikishwa Garissa baada ya masaa zaidi ya mawili. Nilipofika pale, kabebwa mzega mzega, kapelekwa moja kwa moja kupimwa, nikaambiwa nipelekwe x-ray. Kapelekwa x-ray. Dr. Oluoch, Garissa District Hospital, akatoa x-ray. Ilipoenda kusoma, yule daktari akasema namna hii, tunashangaa nje kunatoka damu, lakini huyu mtu hakuvunjika mfupa hata mmoja. Makofi na shangwe, makofi, makofi na shangwe, piga makofi, pigia Yesu makofi. Amen. Saa hiyo nikaanza kutembea, nikaanza kuzunguka pale hospitali. Kufikia dakika zile zenye walikuwa wamemaliza, nilikuwa mwenyewe ninatembea na ninaona uzima umeingia kutoka siku hiyo mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huu uzima ni wa nani? Ndipo Biblia inasema yeye aliyedharauliwa na kukataliwa na watu, kumbe yeye ndiye ambaye amechukua masikitiko yetu na shida zetu, na kwa kupigwa kwake sisi sote tulipona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nimepatana na mhubiri nikakubali kuokoka. Pamoja na hayo, kwa sababu gani nipatwe na maneno haya? Bado nyumbani nitakueleza kwa ufupi sana, usichoke, nisikize. Mimi niko na neno. Uchungu wako ndani ya moyo wako si kitu, shida zako ulizo nazo si kitu, damu kumwagika na kutoka ndani yako si kitu. Yesu ndiye jibu, anaweza yote. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Makofi na shangwe na vigelegele kwa yeye. Haleluya. Siku moja nikiwa kijana nyumbani, nyakati za jioni, baba aliingia nyumbani, na kwetu tuna nyumba mbili, ya mama mdogo na ya mama. Na mimi nilikuwa nimeambiwa yule mama mdogo ni mchawi, ndiye ambaye amekuja amefanya mji wetu umesambaratika. Hayo maneno yakaniingia, nikamuona kweli huyu mama mdogo si mtu, nikamwazia kufa. Haleluya. Sasa kidogo hivi nikagundua mama mdogo hakujileta mwenyewe. Kuna mzee hapa nyumbani anaitwa baba, alifanya one very big mistake kumleta mama mdogo, kumleta hapa nyumbani kwetu. Kwa nini huyu mzee tulikuwa tuna amani, yeye akaenda akaleta mama mwingine, inakuwa namna gani? Kule ndani kukainuka maneno, huyo naye nikamchukia. Haleluya. Kulingana na desturi ya kikwetu, watu hulima kwa jumla katika shamba la mzee. Katika ule uchungu ule, niliamua siku moja sitaenda kulima kule kwa baba, mimi nitalima shamba langu. Ni sasa nimelinunua. Na nikatoka asubuhi kweli, watu wote wakaenda huko shamba kubwa, mimi nikaenda kulima katika shamba langu. Nikiwa ninalima namna hii, kule moyoni kuna kitu kinaniambia, yule mzee mwenye amerogwa na yule mchawi. Mzee ni baba, mchawi ni mama mdogo. Haya, atakuja hapa na amewezwa na mchawi. Akiwa atakuja hapa, usipoteze wakati, maana atauawa na uchawi wa huyo mama mdogo.
Sasa kabla yeye kuuawa, wewe vyenye akija kukuuliza, ruka na jembe kimasai uwe juu ukipepea, umulenge jembe moja kwa kichwa mpaka anguke chini. Haleluya! Sasa vile ninalima, lakini ule uchungu unaongezeka pale ndani, ule uchungu unaongezeka pale ndani. Bali punde si punde yule baba akaja kweli. Kumbe baba ana roho wa Mungu. Alikuja, hakusongea ile mita yenye nilikuwa namtaka. Alisimama mbali kama pale. Akaniambia, "Oh, baba zangu, mbona uko hapa?" Kasema kule ndani, wacha kuongea mbali, kamu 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 kamu. Songa karibu, ukutane na kinyamukera ambacho kiko ndani yangu. Hivyo ndivyo nilikuwa nafikiria. Baba yule hakukuja, alisimama pale. Akaniuliza, mwana wewe una shida gani? Nikamwambia huko ndani, nikajibu, nina shida, kwani wewe huioni hiyo ya uchawi wenye wewe umetiwa? Nikajibu hivyo, lakini sikumwambia. Baba akakaa pale akaona anaongea peke yake. Akasema, basi nakwambia hivi, na roho hii yenye uko nayo wewe utapata shida wewe. Akashika njia akaenda. Kaka kikaniambia hicho kitu, angalia, ameogopa, si ni mwanaume angekuja. Akasema ni mwanaume angekuja. Baba hakuja. Nikakaa hapo mpaka hicho kitu kikarudi chini, nikajiona ni mjinga mimi mwenyewe kajiona ni mjinga. Haya, nikaenda tena, nikaenda na pole pole na kando na huko mpaka nikarudi, nikaja nikakaa hapo. Lakini wasiniambie ni mjinga, lakini nimerudi kweli ni mjinga. Makofi na shangwe na vigelegele. Piga makofi. Amen. Ndiyo kazi yangu ya kwanza. Watu wanalipwa mshahara, mimi natandaswa na lori barabara kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa Yesu ni mzuri na alitaka siku ya leo uisikie hii sauti. Huenda ikawa hii sauti, ndugu yangu, mahali popote kwenye uko unaisikia, na wewe umezoea kuita kwamba watu wanaozungumza mambo ya Mungu kwamba hawana maana. Na habari njema katika maisha yako mchana wa leo ya kwamba ulimwengu huu wa sasa wa uchungu na shida na mateso haukupatiwa waganga, haukupatiwa madaktari, haukupatiwa wenye vyeo, umepatiwa kwa mtu mwenye hana maana, anaitwa mhubiri. Mhubiri ndiye amepewa maneno ya kufanya mtu atoke katika shida zake. Nikafutwa hiyo kazi, nikarudi pale nyumbani. Ndipo nikaja nikakutana na mhubiri. Mhubiri akaniuliza, mashaka haya yenye uko nayo uliyatoa wapi? Nikamwambia sijui. Hii inaonyesha nimerogwa. Hata wachawi na wajua. Babu ni mchawi, ndugu yake ni mchawi, wako watatu wote ni wachawi. Nikaulizwa sababu ni nini? Nikasema sababu wana nywele nyeupe. Sikujua hata mimi nami ziko hapa ndani. Haleluya. Amen. Sasa yule mhubiri akanambia hapana, hiyo ni njia ya mashetani ili wapate kutawala watu. Mashetani ni wakora. Sikizeni wanadamu, shetani atakudanganya akubadilishie mambo vyenye yako. Shetani maana yake sikusema utu ukweli, maana ya shetani ni uongo. Kama vile nilivyodanganywa nikaambiwa babu ni mchawi, kumbe baba alitoka kwa babu. Ndiyo nikalaniwa kabisa kabisa. Dunia hii nikakosa vitu, nikakosa amani, nikakosa uzima, nikakosa kufanikiwa, nikakosa kila kitu, nikakosa kila chochote watu wanapata, maana nilikubaliana na mashetani. Mhubiri akanifundisha mpaka nikaelewa, alafu akaniombea kwa Yesu ambaye ndiye huyo huyo ambaye tunamtangaza mchana wa leo ya kwamba Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Jawabu la shida za mwanadamu ni Bwana Yesu. Hakuna tabibu, hakuna suluhu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuondolea mateso. Yesu mwenyewe, kwa kuwa alikubali kutolewa sadaka.
Yeye ambaye hakufanya kitu alikubali kutolewa sadaka, akaimwaga damu yake msalabani. Alipoimwaga damu yake msalabani, ikawa sababu ya wewe kutolewa katika shida ulizo nazo, ikawa sababu ya wewe kufunguliwa kutoka kwa mashaka uliyo nayo, ikawa sababu, maana alilipa lile deni ambalo tulikuwa tuko nalo. Ndiyo maana ukisoma Isaya anaeleza mtu huyu ni nani? Mtu huyu ni Yesu. Makofi na shangwe na vigelegele. Anasema mimi ndimi mlango. Yeye ndiye mlango. Mtu akiingia kwake atapata haja ya moyo wake. Haleluya. Inawezekana uwe wewe nawe una roho kama yangu, roho ya uchungu wa laana. Unawezekana kuwa wewe nawe una mashaka, umewekwa mahali pazuri kanisani, lakini yale ambayo uko nayo sio. Hata wewe mwenyewe unajua tabia zako, hata wewe mwenyewe unajua matendo yako, hata wewe unajua chenye kiko ndani ya moyo wako. Yesu anasimama mlangoni, anabisha, anasema mtu akisikia sauti yake na kufungua mlango wake ataingia ndani na kula pamoja nawe. Yesu akila pamoja nawe, kaswende si kitu itayeyuka. Yesu akila pamoja nawe, muvimbe si kitu utaondoka. Yesu akila pamoja nawe, mashaka ya maradhi ya kila aina yataondoka. Kwa Yesu yote inawezekana. Makofi na shangwe na vigelegele. Amen. Kijana yangu, uko katika kazi yako, umeandikwa, umejiandika, unafanya kazi nzuri sana, lakini swali ni moja. Je, moyoni mwako muna amani ama muna mateso ya uchungu wa kuchipuka ambao hata wewe mwenyewe umekushangaza? Njoo kwa Yesu. Mama yangu, inawezekana unaishi katika dunia hii na maisha ya tabu na shida na mateso. Umezunguka kwa waganga, hata umejaa hirizi kutoka kichwa mpaka miguu. Nakwambia mchana wa leo, kata shauri, njoo kwa Bwana Yesu. Yesu ndiye jibu, Yesu ndiye jibu, Yesu ndiye jibu, Yesu ndiye jibu kwa shida zote za kibinadamu. Yesu ndiye jibu, na wote wajao kwa Yesu, Yesu aliwatendea mema. Makofi na shangwe na vigelegele. Anasema mimi ndiyo njia na kweli na huo uzima. Huyo ni nani? Ni Yesu, mwana wa Mungu, aliyekuja hapa duniani kwa ajili ya shida zetu. Mbona unateseka na Yesu yuko? Mbona una tabu na Yesu yuko? Nikakata shauri nikaja kwa Bwana Yesu. Kumbe nimeshika njia ya uzima, nikaponywa mwili wangu pamoja na roho. Ndiyo naniona nimesimama perpendicular sawa sawa, nikiangalia dunia hii, nikiambia ni moja kwa moja mpaka kieleweke. Makofi na shangwe na vigelegele, piga makofi. Haleluya! Sikiza ndugu yangu, ulimwengu wa sasa ni ukora, hautaki ukweli. Mwanadamu anapenda uongo, mwanadamu hataki ukweli. Unaweza kuwa unatoka damu hata vyenye unatembea, unaweza kuwa unatoka usaha hata vyenye uko, unaweza kuwa una mateso ya kila aina, lakini huwezi kuja kukutana na wahubiri wapakwa mafuta wako hapa, unaogopa. Anayeumia ni wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwenye mashaka ni wewe, mwenye tabu ni wewe. Mhubiri amejua njia akaifata, amepata amani.
Huu ndio upendo wa Mungu, wa kupenda watu wa Mungu. Maana Mungu mwenyewe ni pendo, na pendo lililo kamili hutoa. Ndiposa tunatoa jasho zetu. Wandugu na wadada wamegharamika, wamejitoa mali zao ili wewe ukapate kutoka katika shida ulionayo. Kata shauri mchana wa leo. Kata shauri mchana wa leo. Mshinde shetani. Shetani ni muongo. Shetani hakutaki uwe mzima. Haja ya shetani ni uwe mgonjwa. Haja ya shetani ni uwe huna amani. Haja ya shetani ni uwe na mashaka. Haja ya shetani ni uwe hufanikiwi. Haja ya mashetani ni uwe huna ndoa. Haja ya mashetani ni ukufe haraka. Na dunia hii tulipewa na Mungu ili tukae hapa duniani tusikie raha. Kwa hivyo naita mwanadamu yoyote kwenye uko ndani ya moyo wako, kata shauri kumpokea Bwana Yesu ambaye ni jibu. Yesu ndiye jibu ya maisha yako. Yesu peke yake ndiyo jibu. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ndiye jibu. Jamani, Yesu anafaa. Yesu ndiye jibu. Jamani, Yesu ni mtamu. Yesu ndiye jibu. Jamani, Yesu anafaa. Yesu ndiye jibu kwa yule anayemwamini. Kata shauri mchana wa leo, pale mahali popote kwenye uko, magonjwa yako si kitu. Ukiamini pale kwenye uko, nitaenda kuomba na wahubiri wanaomba, wapakwa mafuta, na wewe magonjwa yako yakaswende na kila aina ya maneno yatayeyuka, yao yataondoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Funga macho yako ama amini mahali popote kwenye uko, alafu rudie nyuma yangu. Sema, e Baba wa mbinguni, nakushukuru kwanza kwa kunipa kusikia neno lako. Nimeambiwa ni neno lako, neno lako. Nami nafungua mlango moyo wangu. Ingia ndani yangu ukanisamehe maovu yangu na dhambi zangu. Kutoka leo namwacha shetani na kazi zake. Futa jina langu kutoka kitabu cha laana na mauti. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Maisha yangu na yaweka mikononi mwako. Kutoka leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kunihurumia. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amen. Makofi na shangwe na vigelegele. Maana yake imekuwa. Hiyo ndio maana ya amen. Ndio maana ya amen. Wewe unachukia amen. Amen nimekuwa. Bwana asifiwe sana. Nachukua nafasi hii ya mwisho, nataka kufunga. Kuenda kuharibu kila kazi ya mashetani iliyo ndani ya mwanadamu. Mke alienda, amini Yesu atarudi. Mume alienda, amini Yesu atarudi. Ukilima hupati mahindi, amini Yesu atakupa kipato. Una magonjwa yenye huwezi eleza, amini Yesu leo ndiyo mwisho. Una mateso ya kutoandikwa kazi, Yesu ndiye mwisho. Yesu ndiye mwisho. Yesu ndiye mwisho. Uelewe hivyo ulimwengu, Yesu ndiye mwisho. Ndilo jina ambalo tulipewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine linaloweza kukufanya wewe upate amani isipokuwa jina la Yesu. Yesu ndiye mwisho. Haleluya. Nitaenda kukuombea.
Pigisha lakini antraka ngapi?
Nitaenda kukuombea ili upate uponyaji wa ishara kutoka kwa Bwana Yesu, maana Yesu ni mzuri. Shika mikono yako pamoja mahali popote ulipo. Baba, katika jina kuu Yesu, jina pekee tulilopewa wanadamu sote wenye mwili na roho ya kutoka juu, ili tuokolewe katika hilo. Baba Mtakatifu, ambaye umeona ni vyema kuleta neno lako mahali hapa, tayari umemuona yule mama, baba, kijana, msichana na mateso alionayo, mateso ya mwili, mateso ya maisha, mateso ya nyumbani, mateso ya kazini.
Mateso ya kila mahali. Yesu mwenye mwanadamu, ulisema kwa kazi ya mikono yako tukurudishie wewe. Narudisha halaiki ya watu hawa ambao mchana wa leo wamekukubali wewe na kuwa hawana tegemeo lingine isipokuwa wewe. Baba mwenye nguvu, ulisema mkono wako si mfupi hata usiweze kugusa mahali kwenye shida. Gusa, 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 gusa ndani na nje, tatizo, mashaka, tabu, tatizo, mashaka, tabu. Yule mwanadamu akapate kuwa na amani, maana hamkuumba mwanadamu ateseke, bali kwa sababu ya uasi ndiposa mtu ana shida. Baba Mtakatifu, kwa rehema zako zenye umezimwaga mahali hapa, watu hawa waponye bure, wote bure, wapone katika jina la Bwana Yesu. Na kuja kinyume juu ya magonjwa ya kaswende ndani kwa ndani. Wewe magonjwa ya kaswende, kudungwa damu, vitu kutembea, uvimbe, mgongo, munugunugu, kichwa, kifua, matiti, mdomo, kila mahali ambapo panauma. Wewe jipepo la magonjwa wenye umejificha ndani ya mili ya watu hawa, na wewe hukutengeneza mwanadamu, ninakuapisha katika jina la Bwana Yesu. Toka, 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 toka na mateso yako ya kila aina, ufalume wako ukafelisike kutoka sasa katika jina la Bwana Yesu. Kila mateso yenye yako nje na ndani ya mwanadamu yakayeyuke kutoka sasa. Mbingu, chukua watu hawa wakaoshwe, rudisha katika factory ya kutengeneza wanadamu. Watu hawa walijichafua, lakini wewe una upendo, warudishe katika factory, wakasafishwe, wakatakaswe, wakaoshwe tena, kila mmoja akapewe haja ya moyo wake kutoka sasa. Anayetaka kupona, pona katika jina la Yesu. Anayetaka kutembea, tembea katika jina la Yesu. Anayetaka kusikia, sikia katika jina la Yesu. Anayetaka kupata kitu chochote, haja ya moyo wako ni kurudishwa kazini, ni kuandikwa, pokea katika jina la Bwana Yesu. Kila mtu apokee haja ya moyo wake, yafanyike hivyo sawa sawa na mbingu, maana mbingu ndiyo inatawala dunia. Asante Baba mbinguni, kwa kuwa naamini tayari umesikia, umetenda na umetimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi. I rest my case.